Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi alladhi ballaghana shahra Ramadan wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi alqail man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumi ddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye ametujalia kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sala na salama kutoka kwake zimiminikie profesa wa umma wa mwisho wa manabii, yule aliyotumwa na Allah ili aje atufunze dini hii na atuwee kiigizo na mfano, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliuhimiza umma kunako masuala ya Ramadhani, akafikia kusema Mtume, yeyote atakayefunga Ramadhani kwa imani thabiti ya kwamba ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kutaraji malipo kutoka kwake Mola wa ulimwengu, Ramadhani itaondoka ili hali amesamehewa madhambi yake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie Waislamu wote tuwe miongoni mwa wale ambao watapata malipo hayo. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine amesema, raghima anfu mriin thumma raghima anfu mriin thumma raghima anfu mriin qila man ya rasul Allah qala man adraka ramadan falam yughfar lah. Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, amepata khasara, ameangukia pua, amedhalilika na kupata khasara. Maswahaba akamuuliza, nani ya ewe mtume wa Allah? Akasema, Muislamu yeyote mwenye akili timamu ambaye amebaleghe, hana maradhi yanayomzuia kufunga na yuko nyumbani mukimu, hayuko ndani ya safari, Ramadhani imemdiriki akiwa kwenye hali hiyo, kisha ikaondoka ili hali hakusamehewa madhambi yake. Ndugu yangu, ninakuhusia pasina kusahau nafsi yangu, namna gani tutafuzu sote ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. La kwanza, bila kuisahau nafsi yangu, al-iktharu min ad-duai wal maghfira. Jipange kwenye nafsi yako kuanzia usiku huyu wa mwanzo wa Ramadhan, uwe tayari kukithiri kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba dua na dua kubwa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukufutia madhambi yako, yale unayoyajua, yale usiyoyajua, yale uliyofanya kwa kusudi na yale uliyoteleza. Alikuwa sahaba wa Mtume Muhammadin Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, kana idha aftara yaqul, ilikuwa desturi yake anapokuwa nafuturu jioni anaiomba dua akisema, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Anaomba dua akisema, ewe Mola wangu, ninakuomba kwa rehma zako ambazo zimeenea kwa kila kitu uweze kunisamehe. Allah huwa al-Ghaffar, Allah huwa al-Ghafur, Allah ni mwingi wa kusamehe na Allah peke yake ndiyo msamehevu. Akikusamehe Allah unafanikisha kunako dunia yako na akhera, na Allah kama hakukusamehe unaikosa dunia na unaikosa akhera. La pili, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, alihtimam bilqurani alkarim ihtimaman khassa. Jitahidi sana ndugu yangu Muislamu, ujihitamu sana na Qurani. Huyu ndiyo mwezi wa Qurani, huyu ndiyo mwezi ambao Qurani imeshuka ndanimo. Jipange uweze kuitekeleza, kuisoma Qurani. Kaa na Qurani muda wote utakaokuwa. Alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi isiyokuwa na shaka, inapofikia ndani ya mwezi huyo wa Ramadhan, Jibrilu alayhi salatu wassalam alikuwa akimteremkia mtume na akimfanyia tasmia kama mwalimu wake. Anaketi hapo na Mtume anaketi hapa, Mtume anaisoma Qur'ani, Jibrilu anamsikiliza. Na ulipofikia mwaka ule Ramadhani ya mwisho, nikimaanisha Ramadhani ya mwaka wa 10 wa Kiislamu aliyoidiriki mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu aliteremka mara mbili ndani ya Ramadhani kuja kumfanyia tasmia ya Qur'ani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni ishara ya kwamba anamuaga mtume wetu. Kisha miezi ifuatayo, miezi mitatu baadaye, mwaka wa 11, siku ya Jumatatu, mida ya duha asubuhi, tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa tatu wa Kiislamu ya mwaka wa 11, akafishwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Umma wa Kiislamu ukabaki yatima, tukamkosa kipenzi chetu. Ninakuhusia dada yangu, ninakuhusia kijana mwenzangu, ninakuhusia ndugu yangu Muislamu. La tatu, salatu tarawih wal qiyam. Kumbuka kwamba sala ya tarawehe hautaipata pangine popote isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile sala ya kisimamo cha usiku wa khasatan 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Jipange ndugu yangu, kuanzia tarawehe ya kwanza, sali jamaatan ma imamik, isali kwa jamaa pamoja na imamu wako msikitini. Imepokelewa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anasema Mtume, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ambaye akizungumza Mtume sio stori kutufurahisha, bali ni wahi na ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema man qama ma'a al-imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl, Muislamu yeyote atakayesali sala ya usiku na imam, na wengi miongoni mwa masalafu saleh wakaifasiri wakasema ni sala ya tarawih, yule atakayesali pamoja na imamu wake kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho, huyo anaandikiwa ya kwamba amesali kisimamo cha usiku. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaopata malipo hayo. Ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, hili la nne, aljaud walkaram, ndani ya mwezi wa Ramadhan, fungua, kunjua mkono wako, fungua mfuko wako, wafikirie mayatima, wafikirie wajane, wafikirie mafakiri, wafikirie maskini, wafikirie wafungwa katika majela, wafikirie wale wote ambao wanahitaji. Kama wewe umekipata, si ushapu wako, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua katika wengi miongoni mwa Waislamu, akakuneemesha akakupa. Kama una cha ziada, wafikirie, kunjua. Huyu ndio mwezi wa kutoa. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ajwada nnas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Imepokelewa kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu sana kuliko watu wote, na ukarimu wake ulikuwa unakithiri, unavuka mipaka pindi ambapo anaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa kutoa. Ndugu zangu Waislamu, ndio wakati huyu, na tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tusimfanyii Mwenyezi Mungu masiara. Allah ametupa na kila mmoja Allah anajua uwezo aliompa, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua. Kama Allah amekupa zaidi, usimfanyii masiara ukanunua ndizi moja au mbili, au ukanunua kipande cha ndizi, au ukachukua kabidoka maji, au ukachukua chupa mbili za maji, ukaenda barabarani au ukaenda msikitini eti unagawa iftari, ili hali Allah amekupa uwezo wa kuweza kuwalishiliza wasiojiweza. Allah anakuona na Allah atakuhisabu. Fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Allah amekupa wasaa, amekupa vingi, toa vingi. Faman tatawa khairan fahuwa khairan lah, atakayejitolea vingi, atakayejitolea vizuri ni bora kwake. Siku ya Kiyama utaona faida hicho ulichokitoa. Jitahidi sana uweze kukunjua mkono wako, dada yangu, hata kama uwezo wako utakuwa mdogo, usijifanyi bakhili.
Tizama japo kidogo, wakumbuke hao niliowataja. Wako wengi, wako wajane, wako watoto wa mayatima. Tayari Ramadhani imeingia, hawajui wapi watatoa daku, hawajui wapi watatoa futari. Wako maskini, wako mafakiri, wako wasiojiweza, waombaomba. Wafikirieni ili Allah subhanahu wa ta'ala azidi na nyinyi kukuhurumieni. Amesema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, arruhamau yarhamuhumur rahman, watu wenye huruma, wale wenye huruma, Allah mwingi wa huruma naye atazidi kuwahurumia. Ya Rabbi, twahitaji rehma zako na huruma wako kwetu. Na kuhusia ndugu yangu, la tano, hifdhul lisan wa qillatul kalam. Jitahidi sana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, muone Allah aibu, uhifadhi ulimi wako, usiyazungumzi isipokuwa yale yaliyokuwa mazuri. Dada zangu, vijana wenzangu, basi mwoneni Allah aibu, tieni basi pause kwa wale ambao utayari wamezama kwenye dimbwi la zina. Mtume kasema kweli, Ramadhani ikiingia, maibilisi, mashaitani makakamavu, mapepo machafu yanafungwa minyororo. Huruma wa Allah, ili Allah atuache tuweze kutekeleza ibada. Allah kwa huruma wake anayafunga yote hayo ili tuwe huru katika kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwonee aibu Mola wako, jitahidi ulinde ulimi wako, usitongozi ndani ya Ramadhani, usikubali kutongozwa ndani ya Ramadhani, usikubali kutongozwa hata kwenye miezi mingine. Allah wa ndani ya Ramadhani ndio Allah wa miezi mingine 11 iliyobaki. Ndugu yangu, ninakuhusia ukizungumza, yazungumze yaliyokuwa mazuri yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Muislamu yeyote anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yuko yuhai na ni wa milele, ahafi, achukuliwi na usingizi mwingi wala mdogo. Anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anatufuatilia na anayajua ya siri na ya dhahiri, anajua dhamira zetu, anajua malengo yetu, makusudio yetu. Ukiongea ongea vinavyomridhisha Allah, au kama hauna cha kuongea jitahidi uweze kukaa kimya. Usiwi muongo ndani ya Ramadhani, usikae unasumbua Waislamu ili hali una kile kinachokutosha. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakuuliza. Omba pale ambapo unahisi umezidiwa, ndiyo uombe. Anasema Mtume wetu Muhammad sallama, Muislamu atakayewasumbua watu kwa kuombaomba ili hali hana shida kubwa, atafufuliwa siku ya Kiyama, walaisa fi wajhi muz'ata lahmi, atafufuliwa ili hali kwenye uso wake hana minofu, hana nyama, aibu iliyokuwa kubwa. Na atakuwepo malaika ambaye ananadi na kuonesha kwamba hao wote mnaowaona ambao hawana nyama kwenye nyuso zao ni wale waliowasumbua wengine katika kuombaomba huko duniani. Allah, tunakuomba ya Rabbal Alamin upanue riziki yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utulindie aibu yetu. Ya Allah, tunakuomba utupe riziki inayotutosha. La mwisho kabisa, alijtihadu fil ashri alawakhir. Allah akikujalia akakutunuku kudiriki 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan, zidisha kufunga vibwebwe, jipange zaidi ili uweze kutekeleza ibada na hasatan ibada ya usiku. Imepokelewa katika Sahih Muslim, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kana yajtahidu fi ashri al-awakhir min Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairihi. Alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu inapoingia 10 la mwisho anazidisha juhudi zaidi zaidi ya gisi alivyokuwa akizifanya juhudi kwenye miezi mingine. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni mwezi wa baraka, Ramadhani ni mwezi wa tauba, Ramadhani ni mwezi wa watu kutunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni mwezi wa zawadi. Kama mimi na wewe tumeudiriki mwezi huyu, wallahi si ushapu wetu, ni utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wengi walipenda, walitaraji, walitamani waidiriki Ramadhani, lakini kadari ya Allah iliwatangulia. Baadhi yao wako ndani ya tumbo la ardhi na baadhi yao wako katika maradhi, hawajui kinachojiri kwenye dunia. Mimi na wewe tumediriki Ramadhani, yawezekana ikawa ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Usisubutu ukapoteza muda wako ukashindwa kuifanyia Haki Ramadhani hii, wale wacheza ludo, acheni kucheza ludo na usiku wa Ramadhani. Ramadhani ni mchana na usiku. Wale wenye vimada na vishada, mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Acheni kutafutana baada ya sala ya tarawehe, hata kwa njia ya simu. Chukua simu yako, weka pembeni, itika zile ambazo ni za dharura sawa na umuhimu. Mwone Allah subhanahu wa ta'ala aibu. Allah anakuona na Allah atakuuliza, na Ramadhani itakuja kutolea ushahidi hiyo siku ya mwisho. Ninamaliza usia wangu kwenu bila kusahau nafsi yangu, nikiwaambia ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametuonesha akasema, man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Muislamu yeyote atakayesimama usiku wa Ramadhani akasali kwa imani na kwa kutaraji malipo kwa Allah, Ramadhani itaondoka ili hali amefutiwa madhambi yake. Jipange mchana wa Ramadhani ufunge, jipange usiku wa Ramadhani usimame, na Allah akikujalia, kuna ibada pia kubwa ndani ya usiku wa Ramadhani. Usisahau pia kutumia daku, na daku ni kile chakula au kinywaji unachokula katika usiku ule wa mwisho, usiku ule wa tatu wa saa 8, saa 9, saa 10, wakati ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kwenye mbingu ya dunia akinadi Mola wetu anasema, man yaduuni fa astajib la, nani anayeniita nimuitike? Waman yasalni fa utiyahu, na nani ananiomba nimpe? Waman yastaghfir li fa aghfir la, nani anahitaji msamaha wangu niweze kumsamehe? Ndugu yangu, ulikuwa na mitihani, ulikuwa na matatizo na malengo yako, ndio wakati sasa huyu. Amka katika usiku, pata daku yako, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa unamlilia Mola wako ukimwita ya Rabbi, Allah anakusikia. Allah subhanahu wa ta'ala atapokea maombi yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kufunga mchana wake na kusimama usiku wake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala Ramadhani ikiondoka iondoke ili hali tuko miongoni mwa wale wamefaulu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale watakaoipata Lailatul Qadri. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa huruma wake isiwe Ramadhani ya mwisho kwenye uhai wetu, atujalie tudiriki nyingine na nyingine tukiwa na akili timamu, tukiwa na afya iliyokuwa sawa, na tukiwa pia tuko tayari kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asituondoi katika dunia hii isipokuwa ameturidhia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie siku ya mwisho tufaulu na tuwe pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdausi. Ndugu yangu, ninakuhusia, hatuna kheri, hatuna kheri isipokuwa kubwa zaidi ni kuona tuko Waislamu. Kama leo tuko Waislamu ni utashi wake Allah. Innamal a'malu bil khawatim fa innamal a'malu bil khawatim. Uislamu unatizama mwisho, Uislamu unakazia na kuhisabia ya mwisho. Leo tuko Waislamu, mwisho wetu hatuujui. Tumwombe Allah atupe mwisho uliokuwa mwema na atufishe ili hali tuko Waislamu, na atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaofaulu hapa duniani na kesho akhera. Mola wangu, ninakuomba Rabbul Alamin kwa huruma wako utujalie kama gisi tumeupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, utujalie Ramadhani iondoke tukiwa miongoni mwa wale waliofaulu. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.